Tangulia wenzangu, na mie naomba nichukue nafasi hii nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya, kutupa uzima, na wengi tuliokuwa na kiu ya kufika Chuo Kikuu cha Taifa tukafika salama, tukawa tunangoja tuendelee na kile kilituleta hapa. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya na uzima. Kabla sijaendelea, napenda kwanza nichukue fursa hii nimshukuru sana, niwashukuru watu watatu walionitangulia. Nimshukuru sana Dean of Student kwa maelekezo yake aliyotoa, na naamini mtakuwa naye karibu katika muda wote mtakuwa Chuo cha Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Yeye, sote sisi ni wenyeji kwenu, lakini yeye ni mwenyeji wa karibu sana. Tatizo lolote ni wasihi msiache kumuona Dean of Student, mshauri wa wanafunzi, tafadhali mumuone. Lakini napenda nichukue fursa hii nimshukuru Rais wa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, japo amesema atawaona baadaye na najua nataraji atawaona baadaye na atawapa maelekezo mengi ya kuwasaidia katika muda wenu wote mtakuwa katika Chuo Kikuu cha Zanzibar. Lakini nimshukuru sana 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 naibu wangu, naibu makamo mkuu wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, taaluma, utafiti na ushauri elekezi. Ametoa hotuba ya fasaha kweli. Naamini yale ya msingi kabisa ambayo mnahitaji wanafunzi wetu kuyajua ameyasema hapa. Ningetaka kuwaomba mimi, naomba muyafanyie kazi, muyachukue na muyafanyie kazi. Lakini wale wenzenu ambao kwa bahati mbaya, kwa sababu moja au nyingine, wamechelewa kufika ndani ya holi hii, naomba msiwache kuwafikishia ujumbe mlioupata hapa. Baada ya kusema haya, kwanza kabisa kwa niaba ya baraza la chuo, Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar kina uongozi, ni sisi makamo na manaibu na wengine, lakini juu kabisa kuna kwa na baraza la chuo. Baraza la chuo ndio kinachoongoza Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Kwa hivyo, kwa niaba ya baraza la chuo, uongozi wa chuo, uongozi wa skuli na taasisi zote za chuo, nina heshima kubwa sana kusimama hapa na kukukaribisheni kama wanafunzi wetu kwa mwaka wa masomo 2020-2021. Ni faraja kubwa sana kupata fursa hii. Leo tupo hai, tumeweza kusimama mbele yenu, hatujui kesho itakuwaje. Kwa hivyo kwetu kusimama mbele yenu hapa ni heshima na faraja kubwa. Napenda kuwakaribisha wanafunzi wetu wote wapya ambao baada ya mchakato na mbio za hapa na pale, lakini mmeweza kufanikisha na kufika hapa. Nataka niwaambie, katika mfumo wa elimu kwa ujumla, popote utapokwenda duniani, tunaanza na primary, kuna triangle. Tunajua sote triangle, eh? Tunaanza wengi sana primary, tukiingia sekondari tunapungua, tukiingia sekondari ya juu tunazidi kupungua, na kwa bahati mbaya tukija chuo kikuu ndo tunapungua zaidi. Wanasema katika nchi nyingi wanafunzi wanaofika chuo kikuu, ukitazama wale walioanza primary hawafiki hata 5%. Hiyo ina maana gani? Kila mmoja wenu aliokaa hapo leo ajue amepata fursa adhimu adhimu sana, na kwa wengi kama alivyokwisha kusema DVC Academic, mmewacha njiani na hawapo pamoja na nyie leo. Najua wengi mna rafiki zenu, mna mashoga zenu ambao mlipenda mngeshikana mkono mkaja chuo kikuu pamoja, lakini kutokana na hali halisi na mfumo ulivyo hatukuweza kulifanya hivyo. Kwa wote hao waliofika hapa tunawapa pongezi kubwa sana, kwa sababu tunajua wamejitahidi na wamechukua juhudi za dhati kufanikisha hili, na nasema karibuni sana, na nyote mlofika nasema jisikieni mko nyumbani. Ni matumaini yetu kuwa muda wote mtakaotumia hapa chuoni utaleta tija na mafanikio kwenu, kama alivyokwisha kusema na naibu makamu mkuu wa chuo wangu, kwa taifa, kwa sababu hamwezi kukaa hapo mkaja mkasoma bila taifa kuweka mkono wake.
Unaweka mkono wake, unatugharamia mambo mengi. Kwa hivyo kila mmoja wenu ana wajibu juu yake, ana wajibu juu ya familia yake, lakini kumbuka una wajibu pia ya kuwa huko tunakokwenda kulitumikia taifa ukiwa umewiva na umepika umepikika. Kwa hivyo nasema ambao napenda pili kuchukua heshima hii kwa heshima na taadhima, kuchukua fursa hii kuwakaribisha wale wote ambao wamerudi tena chuoni kuendelea na masomo yao, wakiwemo wale ambao kwa mwaka huu wa masomo 2020-2021 ni mwaka wao wa mwisho kwa ngazi yoyote iwayo, ikiwa anamaliza diploma mwaka wa pili, ikiwa anamaliza shahada ya kwanza, ikiwa anamaliza shahada ya juu master au PhD. Huu kwa wengine ni mwaka wao wa mwisho. Kwa wote hawa ni matarajio yetu kuwa juhudi za kipekee zitachukuliwa na kuhakikisha wanakamilisha au kumaliza masomo yao kwa matokeo mazuri sana. Tunawatakia kila la heri. Mkusanyiko wetu huu kwa taasisi za taaluma imekuwa kama rituals, kama ni ibada fulani. Yaani huwezi kwenda katika taasisi ya elimu ya juu usipitie katika Orientation Week. Na bila ya Orientation Week wengi wetu tutakuwa tumepotea. Kwa hiyo kama ilivyosema, Orientation Week ni kusaidia wewe mwanafunzi kuweza kuyajua mazingira, kujua wapi umefika, nini unatakiwa ufanye na nini hutakiwi kufanya. Kama alivyokwisha kusema DVC Academic, narudi. Japo hajasema ili hutakiwi ufanye, lakini amesema nini mnatakiwa mfanye na nini msitakiwe mfanye. Kwa hiyo yale yote ambayo hamtakiwi kuyafanya, naomba mkae mbali nayo na yasije yakawaharibia na masomo yenu. Kumbukeni mnakotoka haikuwa rahisi kwenu kuweza kupata vigezo vya kuingia chuo kikuu, lakini juhudi zenu, mbio zenu zimewafikisha hapa. Msifike hapa mkafanya mchezo. Tafadhalini sana muendelee na uzi ule ule. Katika mkusanyiko huu unatupa fursa ya kukutana pamoja na kwa upande wetu sisi wenyeji wenu kuweza kutoa nasaha zetu kama mlivyoona, japo kwa kifupi sana, kwa sababu yote tuliyoyasema tumeyasema kwa kifupi, lakini zaidi na kadiri mnavyokaa hapa mtazidi kujifunza na kuelewa mengi zaidi. Kwa hivyo Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar mpaka sasa kama mnavyoelewa ni chuo pekee cha umma. Kwa hivyo ni chuo cha serikali. Hiki ni chuo kinachotekeleza majukumu yake ya kitaaluma chini ya mwamvuli wa Kamisheni ya Vyuo Vikuu au TCU Tanzania. Na kwa hivyo kinafanya kazi zake zote katika hasa masuala ya shahada, masomo ya shahada na shahada ya juu zote za kitaaluma, kikiwa na ithibati. Ithibati ni kuwa chuo ambacho kinajulikana ulimwenguni kote. Ina maana gani? Si kutotoka hapa SUZA umemaliza cheti chako katoka accredited chuo nani university chenye accreditation ya regulator. Kwa hivyo kile cheti chako kinakuwa na thamani kubwa sana. Kwa hivyo sisi tunafanya kazi tukiwa na ithibati kamili ya mwamvuli wa kamisheni ya chuo kikuu ya vyuo vikuu yaani TCU. Ni chuo kinachojulikana na kutambulikana, napenda niwahakikishie hicho, kinachojulikana na kutambulikana ndani ya Tanzania, katika ukanda wa Afrika Mashariki, katika Afrika na ulimwenguni kote. Na kwa msingi huo ndio maana chuo chetu kina mahusiano na vyuo vikuu mbalimbali duniani. Tuna vyuo vikuu visipungua 70 ambavyo vina mahusiano na chuo chetu kikuu. Kwa hivyo Chuo Kikuu cha Zanzibar napenda niwahakikishie kina uzoefu usiopungua miaka 20. Kutoka kuasisiwa kwake na kinatoa stashahada, shahada za awali na za juu katika fani mbalimbali. Shahada zetu zote tunazozitoa zimepata ithibati. Bila kabla ya kuanza shahada yoyote ni lazima tupate ithibati. Ndio maana nikasema siku utomaliza hapa na ukitoka na cheti chako ni cheti chenye thamani kubwa sana na tunakuomba ukitunze.
Mkusanyiko wetu huu leo hapa kwa wale wapa unamaanisha mwanzo wa safari yako, ikiwa ya miaka 2 au ya miaka 3 ndani ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Na katika safari hii, napenda kwa upande wa chuo tumechukua juhudi ya kutosha kuhakikisha kile kilichowafanya ninyi mchague Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar na msichague chuo kikuu chengine, mnakipata na mnapata zaidi ya hayo. Ni imani yetu kubwa kuwa mtakuza taaluma zenu, mtakuza ujuzi wenu kutoka katika programu zetu za masomo ambayo nyie wenyewe kwa hiari bila ya kulazimishwa mmezichagua. Pia mtafaidika na kufurahia umahiri wa wahadhiri wetu waliobobea kitaaluma katika nyanja mbalimbali na mazingira yetu ya kujifunzia ambayo tumekuwa tunajitahidi kuyaimarisha siku hadi siku ili yawe rafiki kwa wanafunzi wote wanaofika hapa. Lakini nikumbushe tu, mafanikio katika ngazi yoyote ile ya elimu ni muhimu sana. Wewe huji chuoni hapa, mwisho wa siku mtu aseme hakulipa au kakopia au nini, anaambiwa basi bwana, kwa hivyo itabidi tusameheane uondoke. Sipendi kusema unafukuzwa, tuondoke. Ukija hapa kila mmoja wenu ana nia ya kuwa aje hapa na afaulu, na asifaulu tu kwa viwango vya chini, afaulu kwa viwango vya juu. Kwa hivyo katika hilo nyote mmefanikiwa kupata nafasi ya kuendelea na masomo yenu ya chuo kikuu kutokana na ufanisi wenu mliopata katika ngazi ya elimu mliotoka. Kama yupo aliotoka diploma, aliotoka form 6, lakini msingeweza kufika hapa kama hamkujitahidi na kufanya kazi inavyotakiwa ili kufika hapa. Sasa nasaha zangu kwenu, juhudi zile ambazo mlizifanya huko nyuma wakati mnafika chuo kikuu hapa, mnatakiwa mziongeze maradufu. Kama alivyokwisha kusema naibu wangu, ni lazima uziongeze kwa sababu ni tofauti sana na huko tunakotoka. Nitaelezea huko as we go along. Uzuri wa chuo kikuu ni kimoja, mnakuja katika mfumo ambao kimasomo uko tofauti na mfumo wa kule mnakotoka. Tunakwenda katika semester au muhula, na mnayoyasoma hapa hamuyasomi tena, hamtoyakuta tena. Lakini japo kuwa tunasoma katika muhula, tunatumia wiki 15 kama alivyokwisha. Na katika chuo kikuu, katika kujifunza kwenu utakuta masomo ni yale yale. Ukiwa ni science ni yale yale, chemistry, biology, hata ukiwa unachukua environmental science, unachukua medicine, utakuta kwanza ukianza science, chemistry, biology, physics inahitajika. Lakini tofauti na unakotoka ni kuwa hapa unasoma zaidi na unakwenda ndani zaidi. Kule unasoma juu juu na mambo mengi, sasa hapa unakwenda vertical baada ya kwenda horizontal. Kwa hivyo ni lazima ujitahidi uweza kuyafahamu yale yote na kuyafanyia kazi. Kwa hivyo uzuri wa chuo kikuu ni mfumo mpya wa masomo, na kama utaweka juhudi ya kweli ukafanya vizuri bila kujali huko nyuma ulifanya vibaya kitu gani, basi tunasisitiza sana kujipanga ni vizuri katika masomo yenu. Ni lazima mjipange. Ni yale kuwa sio masaa mawili matatu na chati. Hapa lazima ujue kwa siku nini nafanya, nini sifanyi. Wakati gani naweza kuzungumza na simu, wakati gani. Mimi sisomi hapa chuoni, nafanya kazi, lakini naweza kuambia naingia asubuhi, naweza nikafika saa 10 simu yangu sijaigusa. Si kama sitaki, labda kapiga mtu nimemsikiliza, lakini useme unakaa unasoma hata zile message, nafasi haikuruhusu. Kwa hivyo jifikirieni nyie, mnabidi mjipange. Sisemi kama msichati, sikilizeni, lakini mjue limit yenu. Kila jambo lina mpaka. Na mkijitahidi na mkajipanga, mtakwenda vizuri sana vijana. Napenda niseme chuo kikuu ni pahala pa kila mmoja wenu kutimiza ndoto yake. Mimi nataka niwe mwalimu mzuri, Mwingine anataka awe daktari mzuri, mwingine anataka labda awe injinia mzuri, mwingine anataka mtu awe mtu wa IT mzuri. Kama ndoto uliyokuwa nayo hapa chuo kikuu ni pahala pa kuitimiza. Unaanza na digirii ya mwanzo, lakini kuna digirii nyingine utaendelea nazo. Lakini ili kuweza kufanikisha ndoto yako, tayari fursa iko mikononi mwako. Fursa ya kwanza ya kutimiza ndoto yako kielimu ni kupata nafasi ya chuo kikuu. Kwa hivyo fursa ya kwanza tayari iko mikononi mwenu vijana. Tayari mmepata fursa. Sasa je, vipi utaitimiza? Ni ile ile tunarudi. Jitihada yako na kufanya kazi kwa bidii ndiyo itakupeleka mbele na kukunyanyua. Sote tumeanza kama nyie na leo tunasimama mbele yenu tunazungumza na nyie, na wengine wenu siku moja watakuja kusimama na hapa wazungumze na wenzao. Lakini kilichofanya tusimame hapa ni jitihada na kufanya kazi kwa bidii. Kwa muktadha huo, uongozi wa chuo na wahadhiri wenu kwa ujumla muda wote watakuwa karibu sana na nyinyi, kuwaongoza, kuwaelekeza na kutoa msaada pale itapohitajika kufanya hivyo, kwa lengo, sio lengo jengine, ili kuhakikisha ufanisi na tija vinapatikana kwenu nyote, sio mmoja. Kwenu nyote ufanisi unapatikana, tija unapatikana katika masomo yenu. Kwa sababu gani? Kwa faida yenu, lakini kwa faida ya jumla, kwa faida ya taifa kwa ujumla, ili kuweza kupata nani? Watendaji wenye vipawa, wenye uwezo mkubwa. Ndio maana mko chuo kikuu. Muhimu pia ni kusaidiana baina yenu. Asiwe mmoja anajua kitu akamficha mwenzake, hiyo itakuwa hamwendi. Ikiwa mko hapa, wahadhiri, uongozi watatoa msaada wao wa hali ya juu, lakini nawasihi sana na nyie wenyewe msaidiane. Siwe mtu anajua kitu mwenzake anataka anamficha. Huo sio ustaarabu katika vyuo vikuu. Nasema tena, sote tumefika hapa, tumesaidiwa, sio kama kwa nguvu zetu, tumesaidiwa na walimu wetu, lakini tumesaidiana wenyewe tukiwa wanafunzi. Mwisho niwahakikishie jumuiya yote ya Chuo Kikuu cha Taifa kimejipanga kuona mnafanikisha masomo yenu. Tuko hapa tumejipanga, na kila linalowezekana lililokuwa ndani ya uwezo wetu tutalifanya ili mfanikishe masomo yenu. Sasa kazi kwenu kutumia fursa hii ilivyo. Nawaomba sana kazi iwe kwenu, fursa mlioipata. Nasema tena, wanaokwenda vyuo vikuu sio Zanzibar tu, ulimwengu mzima ni kidogo sana. Hawafiki hata 10% ya wale walioanza kutoka primary. Kwa hivyo mjue mna fursa gani mikononi mwenu na vipi mtaitumia. Baada ya kusema hayo machache, niwashukuru na tena na tena niwakaribishe, mjisikie mko nyumbani na msione tabu kuwakaribia wale au kuwafuata wale ambao wako ili kuwasaidia nyie, kuanzia kwa mshauri wa wanafunzi mpaka wahadhiri wenu. Karibuni sana na asanteni sana kwa kutuchagua SUZA.